My view is that when you are 20 to 30 years old, you should follow a good boss, join a good company to learn how to do things properly. When you're 30 to 40 years old, if you want to do something yourself, just do it. You still can afford to lose, to fail. But when you're 40 to 50 years old, my suggestion is that you should do things that you are good at, right? And not do things that, oh, that's very interesting, I want to try something new. It's a bit dangerous more. When you're 50 to 60 years old, spending time training and developing young people, the next generation. When you're over 60 years old, better stay with your grandchildren.
Lakini sasa venye ili hiyo do inakaa kwa
Ukiwa na kitu, i appreciate, value it. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Appreciate the good vibe about someone. Lakini ukikeep up that vibe.
Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful beautiful day, na leo tuko thankful as always kuona hii siku, eh? Na tukikaa hapa mazee, we don't take it lightly. Tunashukuru sana that we are able to do this. We are alive na tunashare positivity message, hoping mtu mmoja ataguswa na hii message na itampatia motivation, itampatia hope, itampatia belief, eh? That hata kama vitu ni tight na ni hard aje, keep it positive, juu siku yako ya kushine ina come through, siku yako ya kuachieve ina come through, siku yako ya success ina come through. Eh? Si wote tunakapitia, lakini tunazidi tunazidi tukiamini one day hiyo siku itakaa, mama vipi? Lakini tusi give up. The one thing yenye tunasema ni tusi give up, tuzidi na tuzidi, ama vipi? Yeah. Hope mmesubscribe kwa channel yetu pale Positivity Stories on YouTube, and where we just share positive stories about people, about things na kuencourage tu wase. Hope umesubscribe, hope umecheck it out. Please tuambie which is your favorite story. I think sahi tuna hit episode ka 110, which is really really awesome. Na tuna hope tutaendelea na tuzidi hata tufike thao na tuzidi, ama vipi? Na tuna hope tuta encourage mtu mmoja, wawili, watatu, na hizi story zetu, si ndio? Ndo hivyo. Pia mtu follow pale kwa social media pages zetu, ziko kibao: Twitter, Facebook, Insta, TikTok, tuko huku kwote mazee kuspread hii message ya positivity, si ndio? Yeah. Haya, ngine mazee yenye lazima nibonge, kuna msee aliniambia nibonge hii story, Anaitwa Jose. So Jose, story yako ndo hii. Pia weka una story, please tuambie and we'll share it out. Tutapiga ka research alafu tutashare story yako yenye una feel ina kuinspire ama ita inspire mse mwingine. So leo tunapiga hii story ya Jose, and basically story ya leo, tunabonga juu ya thinking outside the box. Si wote uko kwa hii box maze, si ufikiria tu kwa hii box maze, kila thought process, kila kitu tunafikiria within the box. Lakini leo nataka kuambia think outside the box, be different. Kuwa different, eh? Think outside the box. Sasa watu wanaanza kuwa wanafikiria kwenda right, we maybe kaa chini useme, na what happens nikienda left? Because you never know, maybe your left ndo success story yako iko. Na hata mse wa story ya leo alithink left, eh? Na eventually alisucceed, eh? So leo nakwambia tu think outside the box. Hii box inakuwa imelimit thoughts zetu, hii box inakuwa imelimit ideas zetu, but leo nataka kuambia think outside the box, na nakuguarantee, Nakuguarantee Hiyo thought process itakutake mahali. Na itakuwa hard, haitakuwa rahisi. Trust me, haitakuwa rahisi. But hiyo thought process maybe ndo kitu yenye ilikuwa inangoja kukuomosha. Eh? So tafadhali think outside the box. Toka nje ya box. Ama vipi? Story ya leo inatoka far sana, continent of Asia. Huko Asia kuna country inaitwa China. China, eh? Kitambo unajua China ilikuwa sort of communist, walikuwa wamejiweka kivyao, hawakuwa wana deal na the world vile, walikuwa wana deal kivyao. Lakini saa ikafika point wasa wakaanza kufikiria, what if tunaweza anza kudeal outside the world. So kuna boy fulani huko hivyo aitwa Jack Ma. Jack Ma alikaa hivi akaona, hey, alikuwa ameanza kuchanuka chanuka, akaanza kuona internet nini, Akaanza kuona mavitu zina happen globally, ma Amazon nini, anasema lakini mimi mbona nisianzishe kitu hivi kwetu? Akasema acha ni put together plan ya venye naweza anzisha platform ya e-commerce, as in wase ku trade online, aone kama inaweza mfungulia njia. Hiyo time China internet haikuwa inatumika, haikuwa kitu major, wase hawakuwa wanajua, wase walikuwa wanafanya tu vitu kivyao, internally. So akaanza kuput together hii plan, akaanza kujaribu ku bring up hiyo platform yake ya e-commerce. So alikuwa anaenda kwa mabank anajaribu kutafuta do nini, anaenda na pitch, anaambia wasee niko na hii idea. Wazee wase wanamcheka. Unajua ile wase wako boardroom wanakuangalia, mseme tuita meeting, hii ndio kitu ana present mazee. Wase wanamcheka, wanamwambia ah, hakuna kitu yote utaget hapo. Wase wakamreject, wase wanamwambia kwenda huko na hiyo idea yako, mimi siwezi invest pesa yangu kwa kitu kama hiyo. Hai, ati nini e-commerce? Ah, zi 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 zi. So akakuwa rejected na mabank na mainvestors wenye wako na doa. So akamwambia hii idea yako hai make sense hata kidogo. Lakini yeye ni nani? Yeye akaendelea kurefine business yake, akaendelea kufanya yenye anaweza, unajua kubuild hiyo platform, yani anaifanya ikuwe better, ana take examples za huku nje, anachukua kitu kutoka hapo, anakuja na improve hii yake, anaijenga, anaijenga, anaenda anajaribu kuonyesha mpaka gava wanaambia buda, hakuna kitu unatushow hapa, hakuna kitu unatushow. Lakini yeye Jack Ma akasema mi naona potential na hii story, akastick nayo, akaendelea kuirefine, akaendelea kuifanya better. So akaijenga, akaijenga, yeye na mabeste wake wakailaunch, With the little money they had wakailaunch, wakaita alibaba.com. Hiyo ilikuwa I think 2000 hapo, around hapo 2000, akalaunch kitu inaitwa alibaba.com, na ilikuwa marketplace, yani enda pale itisha kitu unataka, tutakudeliveria wewe, itisha na tujaribu kudeliver, si ndio? Maze akaanza wala sio walikuwa wanamreject, tukasema hii kitu ni nini? Hii kitu wasa wanabonga bonga juu yake, hii kitu inakaa ni poa. Mie naona niweke do hapo juu. Wasa wanaiongea sana. Unajua China sasa iko na watu wangapi? Karibu 2 billion. Wasa wanabonga. Wasa wanabonga, wasa wanasema hii alibaba.com ndo the future. So ikaanza ku open up China to the world. So wase wengi huku nje wenye walikuwa outside China wanataka kuweka vitu zao hapo Alibaba, zionekane, wase wa China wazibuy, wadeliver, wa make do. So wana make do through hii platform ya Jack Ma. Unaget? So Alibaba ika open up China to the world. As in wase wakaanza kutrade through hii platform. Wase wenye wako nje wanataka kuweka products zao hapo, wase wenye wako China wanataka hizo products zenye haziko China. And that's how alibaba.com ikafunguka. Ikafunguka, ikakuwa kitu major. Na hata venye ilianza haikushika mara ya first. Unajua ina compete na kina Amazon nini. Sasa kitu ilimsaidia ni yeye alikuwa the first company huko hivyo China yenye ina come up na hii phenomenon. Na China iko na wase kibao. So hiyo opportunity ya kugrow ikakuwa available. And that's how Alibaba ikashika market. Na kushow umse, yani Hakuchoka, hakusema, "Oh, sahi nimefika, wacha nikae manze sasa nikaenjoy." Zi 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 zi. Akakaa hivi akaona, "Ah, okay, tuko na history ya matraders wanakaa wana trade nini nini, ni idea kali sana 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 sana." Lakini msee akasema, "Hapana, wacha tujaribu kitu different, wacha tujaribu kitu different." Tena ametoka kwa ile box sasa ya e-commerce, juu sasa hiyo ashatoboa. Akatoka tena kwa hiyo box ya e-commerce, akasema, "Wacha tufanye hii e-commerce ikuwe different. Tumezoea trader na trade na consumer nini, so wacha tuichange, wacha sasa tufanye consumer to consumer. Mimi kaa Japho, nataka kitu kutoka kwa Jose, mimi naanza kubonga na Jose direct. Sibongi na kampuni fulani, nabonga na Jose direct. So inakuwa consumer to consumer. Na Jose pia anataka kitu kwangu, so tunaanza kupiga trade yetu." So akalaunch samu fulani inaitwa Taobao. Within Alibaba akalaunch kitu kingine inaitwa Taobao. So akatoka kwa hii box ya Alibaba, akafungua box, akaenda kwa akafungua box ingine yenye exist inaitwa Taobao, na ilikuwa wasee wana trade kivyao. So ika help wasee kutrustiana na wasee wakaanza ku trade, especially in China. Wasee wakaanza, "Ule msee ako huko hivyo Beijing na ule msee mwingine ako sijui city gani, wacha mimi nataka kitu yenye huyu msee ako nayo huko hivyo, wacha ailete hapa hivi, na mimi pia niko na kitu yenye yeye anataka, wacha pia." So people started trading within themselves huko China, ikafanya hiyo market ifunguke. So alifungua market ya Alibaba, wase wakaanza kutrade, akafungua market ingine tena, wase wakaanza kutrade, lakini sababu wanatumia platform yake, nani ana benefit? Yeye. And Jack Ma akagrow, akakuwa ule msee. Ukiongea story ya e-commerce, huyo ndo msee sasa wa kusema, huyo ndo msee wa kusanya, wa kufanya nini, wa kusema. Lakini kumbuka huko mavenye 2000 zilianza huko, msee before 2000 hakuna msee alikuwa anataka kumsikiza. Sasa unatuambia upuzi gani ati e-commerce? Ah, we buda, umechizi nini we? Tuanze kutrade kwa internet, umechizi bro. Lakini akasema, "Hii kitu mazee itatoboa, hii kitu itakuwa kali." Wase wa kumdoubt. Yeye aliendelea na hiyo story. Alisema sirudi kwa box. Na akaa huku nje ya box mpaka hii idea come to life. Hiyo idea ika come to life. Hakusettle. Sema, "Okay, hii idea ime come to life, but how can we improve on it?" Akatoka kwa hiyo box yenye alikuwa amecreate, aka create ingine inaitwa Taobao. And aka blow up e-commerce platform kabisa. Umse wale wase walikuwa wamemreject nini nini. I think hizo miaka za 2004 5, Alibaba ilikuwa na the biggest IPO. So IPO ni unapeleka kampuni to the public na unasema, "Ni aje nyote mnaweza buy shares kwa hii kampuni." Unaona, hiyo ni box ingine tena inaitwa initial public offer. Ha? Akaambia si mnaweza buy shares hapa hivi. Boom! Kila mtu alitaka kuwa part of Alibaba. Kila mtu alitaka kuwa part of Alibaba. A few years ago hapa hivi Kenya, Safaricom wali tupa pia ka IPO. Wase walibuy ma shares. Kuna wase wana benefit saizi, kuna wase walisahau, lakini same thing. Huyu msee alienda akapiga Alibaba IPO. Kila mtu akasema anataka shares kwa hiyo kampuni. But kumbuka venye alianza, hakuna mtu alikuwa anataka kwa hiyo box ya Alibaba. Hakuna mtu alikuwa anaona hii kitu itatusaidiaje. But venye aliamua kuweka hiyo kampuni 2014, venye aliamua kuweka IPO, boom, ika blow up. Think outside the box. Na ukisha create your box, think outside that box and think outside the next box, just like Jack Ma alifanya. Usifungwe na box, usifungwe na thought process ya wasee. Hata idea yako haiwezi waka, pana. Hiyo idea yako inaweza waka, but lazima ukubali kuthink outside the box. Unaweza kuona mabesa yako hapo wanakuambia hii kitu haiwezi waka, waambie, "Tulieni, wewe zidi, zidi na uzidi." And that's the story of Jack Ma. Of late ameletewa mashida nini na Chinese government nini nini, lakini this guy story yake mi inakuanga pale kwa Positivity Stories mazee. Na nimefurahia Jose aliniambia niiseme, na ndio hiyo nimeisema.
Jose, I hope nimefanyia story ya Jack Ma justice. I hope kuna mtu ako inspired na story ya Jack Ma, na I hope kuna msee ata think outside the box, eh? Na bring an idea to life yenye kila mtu anamwambia haiwezi. Ama vipi? Na hope pia hii positivity stories ita grow na ita influence wase kadhaa, and that very soon tutakuwa na society iko positive based on hizi positive stories zenye tunatell. Ama vipi? Mazee, hiyo ndio ya leo mazee. Nimefurahia kushare hiyo story ya Jack Ma sana. Let's get outside the box. Tutoke kwa box, tuende na tuende. Na tukifika huko tena tutengeneze box ingine, tutoke tuingie ingine. Yani, let's just get outside the box. To put hizi ideas zetu to life, to share hizi stories zetu, and I trust one day, kutakuwa na mazuri yenye itatokea, si ndio? Ama vipi? Nimekafunga mazee. Please subscribe, please tuambie hizi stories zetu venye ziko. Are we doing it well? Can we do it better? What more can we do? Tunaweza improve kwa nini? Na hata leo tuko na ka mic hapa hivi, Jose aliniambia enda utafute hii mic, na nikaenda nikatafuta hiyo specific mic, na I like so far so good, si ndio? So mazee, thank you very much for listening. Please subscribe, ambia best yako subscribe, na tutapatana kwa the next positivity story. Ama vipi? Mazee, nimekafunga. God our bless. Positivity always.